الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وآله وصحبه أجمعين. Baada ya kumhimidi Allah, kumsalia na kumsalimu Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masiku ya karibuni tulikuwa na bayanati zetu tukizifanya dhidi ya Muhammad Bachu, walhamdulillah khairi inaonekana, lakini kwenye zile shubha wako ambao walimtangulia kusema, na niliwaashiria kwenye kalima ya kwanza niliyoifanya dhidi yake wafakahullah, ya kwamba miongoni walioongea ni Abuu Zaghar Shirazi, na hivi karibuni katoa sauti dhidi yetu sisi kuhusu kadhia ile ile kuhusiana na Abu Muawiya Hassan Awad rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Na kubwa zaidi ambayo lipo kwenye maneno yake ni shubha hasa hasa dhidi ya Muhammad ibn Abdullah al-Imam na tabdii ya ulama kwake yeye, na ada ya watu ambao wameingia kwenye fitna ndivyo walivyo, hutafuta pa kushika na kutia shubha, kutumia baadhi ya maneno kuwatatiza watu, hasa hasa tulab al-ilm as-sighar, wanafunzi ambao bado ni wadogo, kiasi ambacho tusipobainisha, tusipoeleza uhalisia wa mambo inaweza ikataratab ikapatikana mafsada, hasa hasa kwa vijana ambao bado hawajamakinika kwenye kufahamu masaili mbalimbali. Kwa tuna haja sisi ya kubainisha. Sasa amezungumza maneno na akajaribu kutoa maswali mengine ameita ni challenge kwetu sisi, na amejaribu kuzungumza maneno ya kudai kwamba sisi tuna chuki imma na Abu Muawiya rahimahullah au na Muhammad al-Imam na mfano wake. Na katika maneno aliyozungumza Abuu Zaghar hadana Allah wa iyah, akiwa anasema kwamba je, aliyemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Abu Muawiya tu? Sasa utizame shubha yake anapokwenda, na lau angesikiliza maneno yetu katika sauti ile ya kwanza, wallahi angefaidika, lakini kwa sababu tayari ni mtu maftuni, basi anakuwa haelewi tena. Lakini pia ni kwa sababu ni mtu ambaye haja asili sawa sawa masala ya ilmu, kwa sababu angekuwa ni hivyo pia ingemsaidia kufahamu baadhi ya kadhaya kama mtakavyoona insha Allah taala, wallahu almuwaffiq. Kwa hiyo anahoji kwamba je, aliyemnusuru Muhammad al-Imam kwani Abu Muawiya tu? Kwa sababu Muhammad al-Imam amenusuriwa na maulama, na akataja kwamba katika maulama waliomnusuru Muhammad al-Imam ni Al-Sheikh Al-Allama Salih Ibn Abdullah Al-Fawzan, kwamba Sheikh Al-Fawzani ni miongoni mwa maulama waliomnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam, na akawataja na wengine.
Kawataja na wengine aliwataja kama vile Muhammad bin Hadi, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Wasiyullah Abbas, Sheikh Suhaimi, Suleiman Ruhaili, Muhammad bin Wahab Al-Usabi, Al-Bura'i na Sheikh Abdurrahman Al-Adani, Luhaidan, Al-Razihi na wengine hawa waliowataja kwamba hawa pia wamemnusuru Muhammad al-Imam. Hapa hoja yake yeye anataka kujenga kwamba kwa kuwa hawa wamemnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam na wakamdifai, basi kama Abu Muawiya atakuwa ni hizbi kwa sababu ya kumnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam, au kama atakuwa Abu Muawiya ni mukhalif wa manhaj, basi na hawa pia watoeni. Kwa maana tusipowatoa hawa, tusipohukumu kwa hawa maulamaa kuwa ni mahizbi, basi na yeye pia tusihukumu hivyo. Hapa ndicho ambacho yeye anakitafuta Abuu Zaghar. Kwa hiyo maneno yake haya yamebeba hadhayani kubwa, ni kuchanganyikiwa, kutokuelewa, kutokujua. Nazungumza vitu ambavyo yeye havielewi. Na sisi tutaipeleka hii burukani hii, tutaipeleka hii volkano kwake yeye na kwenye maneno yake haya. Kwa hivyo amedai kwamba Sheikh Al-Fauzan kati ya maulama walimnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam. Ataja kwamba Sheikh Uthman al-Salimi ndiye ambaye amenukuu kadhia ya kwamba yeye alimuuliza al-Allama Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana na kadhia ya Muhammad bin Abdullah al-Imam, na akamwambia kwamba Sheikh Rabi amembidisha au Sheikh Rabi anamtahadharisha. Kwa anasema Sheikh Rabi amemzungumza na Al-Jabiri, wamesema kwamba Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni dhal, ni mubtadi. Kwa haya maneno Sheikh Uthman al-Salimi anadai kwamba Sheikh Uthman al-Salimi amenukuu kumwambia Sheikh Al-Fauzan ya kwamba huyu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam amezungumzwa, lakini ana wathika, lakini kazungumzwa na Sheikh Rabi, kazungumzwa na Sheikh Al-Jabiri ya kwamba yeye ni dhal, ni mubtadi, ni ikhwani kwa sababu ya wathika. Kisha baadaye Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala wa raah akatoa maneno kwamba Muhammad bin Abdul Imam yeye ndiyo mjuzi zaidi wa kadhia ambayo imemsibu huko Yemen, na yeye anayefahamu hali ya Yemen. Kwa hiyo kama maneno haya na mengine aliyozungumza Sheikh Al-Fauzan, wakasema kwamba Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam, bali amemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa sisi maneno yetu kwa Abuu Zaghar wafakana Allahu iyyah, kwanza kabisa tutasema hivi, hayo aliyonukuu huyo Sheikh Uthman al-Salimi wafakahu Allah Ta'ala, ikiwa atakuwa amesema kweli katika kunukuu kutoka kwa Sheikh Al-Fauzani na kwamba Sheikh Al-Fauzani anamnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam wafakahu Allah Ta'ala, ikiwa atakuwa amesema kweli na kwamba Sheikh Al-Fauzani amemnusuru kweli Muhammad ibn Abdullah al-Imam, sisi tunasema kwamba lakini yeye hakumdhihirishia wathika wa al-Imam na Badruddin al-Houthi, hajamdhihirishia.
Na huu ni uslubu na makr mara nyingi za watu wa bid'a, watu wa hawa wanafanya tadlis. Naam, ili itoke hukumu waweze kufurahi nayo na kuzunguka nayo kwa baadhi ya tulabi ilmu. Kwa ikiwa kweli amenukuu maneno hayo kutoka kwa Al-Fauzani, basi sisi tutasema kwamba kwa nini asingemdhihirishia Sheikh Al-Fauzani ule wathika vile ulivyokuwa na shari ambayo imebebwa ndani yake. Na yapo maneno ambayo yanaashiria kwamba Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala yeye haufahamu ule wathika. Na kama kweli Sheikh Al-Fauzani alizungumza kwamba kwa njia ya kumpa udhur na kumnusuru Muhammad al-Imam, basi tutasema yeye hafahamu hali na yale ambayo yapo yalikuwepo na yapo kwenye wathika. Nasema hivi nikijenga maneno yangu kwa yale ambayo nitayataja hapa mbele. Sheikh Al-Fauzani katika yale ambayo yanaashiria ni Sheikh Al-Fauzani hajui kile ambacho kipo kwenye wathika, ikiwa kweli amempa udhuru na akamnusuru Muhammad al-Imam, tumesema kwamba basi hajui kile ambacho kipo kwenye wathika na yeye ni maadhur, na yeye anapewa udhuru, hafidhahu Allah Ta'ala, anapewa udhuru kwa hilo. Nasema haya kwa sababu Sheikh Al-Fauzani amefanyia takdim risala ya Sheikh Abdullah ibn Salfiq al-Dhafiri aliita tambihu dhawi al-uqul az-zakiyat ila ma fi wathiqati Muhammad al-Imam min mukhalafat wa mujazafat. Sheikh Al-Fauzani amefanya takdim, ametoa utangulizi na akaandika juu ya makala hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1436 Hijiria, akisema wa ba'd ittalatu ala hadhihi ar-risala, risala ya Sheikh Abdullah bin Salfiq alikuwa akibainisha ule wathika wa Muhammad al-Imam, ule mkataba wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Asema kwa hakika nimeona yale ambayo yanapatikana kwenye risala hii ambayo ina unwani ya tambihu dhawi al-uquli zakiyat ila ma fi wathiqati Muhammad ibn Abdullah al-Imam min mujazafat mukhalafat wa mujazafat, ambayo ni risala ya Sheikh Abdullah bin Salfiq al-Dhafiri wafaqahu Allah. Qala wa ra'aytuha wafiya, na nimeiona hiyo risala ni risala ambayo inatosha kabisa fi mawdhu'iha, fajazahu Allahu khairan wa nafa'a biilmi. Ni risala ambayo yatosheleza kabisa katika kubainisha kadhia na shari ya wathika, naam, katika maudhui hii. Kwa Allah mjaze kila la khair na ainufaishe kwa elimu yake. Haya maneno kwanza kabisa yanaashiria kwamba Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anakiri kwa yale ambayo yapo ndani yake kutokana na dhalalat na mikhalafat ambayo ipo kwenye wathika wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Na huo ndio usulubu wa mashekhe zetu kuwaonesha mashekhe yale ambayo yamepatikana ndani ya wathika au kadhia yoyote. Wanapoandikwa huwaonesha mashekhe yale ambayo yameandikwa yote. Lakini mengine aliyoyasema Sheikh Al-Fauzan, mengine aliyoyataja kama taaliq, na haya nayatoa ili ayasikie Abu Zagar na afahamu, kwa sababu nafahamu hayajui, kwa sababu mara nyingi wakitaja wafuasi wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam wanataja maneno ya Al-Fauzani na kwamba Al-Fauzani amempa udhuru. Wao wanasema Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala ana comment yake na maneno yake ameandika Baada ya kusoma na kusomewa maneno ambayo yanapatikana kwenye hiyo risala ya kwamba Sheikh Abdullah Ibn Salfiq al-Dhafiri amesema hivi kwenye kipengele cha 7, alikuwa akitaja masala na kauli iliyokuja kwenye wathika, pande mbili zikafikiana kwenye haya maneno, adamu al-injirar wat-tasadum, adamu al-injirar wat-tasadumi au al-iqtital au al-fitna mahma kanat adh-dhuruf wad-dawa'i. Miongoni mwa maneno ambayo yanapatikana kwenye ule wathika ni kwamba kutokuvutana na kugongana na kupishana au kupigana au kutokuleta fitna, vyovyote ambavyo dhurufu, vipindi vitakavyokuwa na zama zitakavyokuwa na vishawishi. Kwa maneno haya maana yake ni kwamba pasitokee fitna baina ya pande mbili, baina ya Hawatha na upande wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam, pasitokee fitna yoyote, mapigano yoyote, vyovyote itakuwa dhurufu. Yani maana yake hata kama Waislamu watakuja kuwa na nguvu, hata kama watakuwa wana kheri, hata kama sunna itadhihirika, yani maana yake maneno, lakini al-sunna walikuwa na nguvu kipindi hicho. Kisha akasema Sheikh Abdullah ibn Salfiq qala hadha itlaqun yadullu ala safahin wa khurin wa jubn. Itlaqi hii kwa maana vyovyote itakavyokuwa, hali zitakavyokuwa, dawai, vishawishi, sisi hatutopigana. Maneno haya kwa ujumla wake ni maneno ambayo yanaashiria juu ya upumbavu na uoga. Ni maneno ambayo yanaashiria juu ya upumbavu na yanaashiria uoga mkubwa kwa huyo ambaye amekubali wathika huu. Na akanukuu maneno al-Fauzani, Sheikh al-Fauzani akatoa taaliki yake ya kwamba Sheikh Abdullah anasema haya mambo haya na hii kadhia hii fitna ambayo iko sasa hivi, wengi wanasema ni kwa sababu ya Sheikh Al-Fauzani wewe umempa udhuru. Anasema kwa miongoni mwa mambo ambayo yapo ndani yake na wanayasema watu wa Muhammad ibn Abdullah Imam ni kwamba wao wanasema wakiwapoteza watu na kuwapotosha watu ya kwamba Sheikh Al-Fauzani ameuaidi wathika, ameupa nguvu na ameunga mkono wathika, kama alivyonukuu Uthman Salimi wafaqahu Allah Ta'ala, ya kwamba Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru kwa kusema kwa Muhammad ibn Abdullah anafahamu hali za watu wake na hali za mji. Sheikh Al-Fauzani alipoambiwa hivyo akaandika maneno ambayo ameandika kwenye ile makala na akatoa na saini yake. Kwanza kabisa akasema ana lam attali ala hadhihi alwathiqa wala raaituha, mimi kwanza kabisa sijauona huo wathiqa, sijapata kuuona huo wathiqa. Hili ni jambo la kwanza tusema kwamba Sheikh Al-Fauzani yeye hajauona huo wathiqa. Kama kweli kwamba itakuwa kweli amempa udhur na maneno haya yananukuliwa ni sawa, basi tutasema Sheikh Al-Fauzani yeye hafahamu kilichoko kwenye wathika na hawajamdhihirishia uhalisia wa wathika. Na lau angeoneshwa biidhnillah, Sheikh angezungumza maneno ya kumjeruhi na kumzungumza vibaya Muhammad bin Abdullah al-Imam. Jambo la pili akasema alaihim ayubrizu hadhihi au hadha at-ta'yid, ni juu yao wadhihirishe. Sheikh Al-Fauzani anasema ni juu yao wadhihirishe hiyo ta'yid, hiyo sehemu ambayo mimi nimempa nguvu na kumnusuru Muhammad al-Imam bisauti, kwa sauti yangu mimi, au kitabati bikhati, au wadhihirishe maandishi kwa hati yangu mimi, yani kwa mwandiko wangu, au tawqii, au walete tawqii yangu, walete saini yangu mimi. Kisha kaandika katabahu Saleh ibn Fawzan al-Fawzan.
Kwa haya maneno ameandika Sheikh Al-Fauzani na akaitilia saini kwenye hiyo makala kwenye kipengele cha 7, baada ya kunukuliwa kwamba yeye yanukuliwa maneno yake kwamba yeye amemuayid na amempa nusra Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kisha akaandika maneno haya, sema mimi kwanza sifahamu kilichoko kwenye wathika na wala sijaona kilichoko kwenye wathika, lakini pia wadhihirishe taidi yangu, wadhihirishe taidi yangu kwa sauti na maandiko na saini, kuonesha kwamba Sheikh Al-Fauzani haja uaidi wathika, haja upo nguvu na kumpa nusra Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Ikiwa ni kweli, basi Sheikh afahamu kile ambacho kipo kwenye huo wathika. Kwa hili ni jambo la kwanza nimeona ni mtanabahisha Abuu Zaghar kuhusiana na kadhia hii ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Taala, kunako haya ambayo anayanukuu na wanayanukuu wafuasi wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam.